Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunakukaribisha sana kwenye taasisi yetu ya Edukea Tanzania. Ni mwendelezo wa somo letu la Kiswahili. Kwa hiyo leo tutaanza na somo letu la Kiswahili, lakini pia ni kwa darasa la saba. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa darasa la saba, basi umakini wako unaweza ukasikiliza. Pia kuna vingi ambavyo unaweza ukavipata kupitia kipindi hiki na mwendelezo wa hivi vipindi kama wewe ni mwanafunzi wa darasa la saba. Mada ambayo tutaanza nayo ni mada ya mashairi ambayo ndio mada yetu ya kwanza. Na wakati tuko madarasa ya nyuma, kuanzia tu madarasa ya nyuma, nafikiri tumejifunza kuhusiana na mashairi, lakini pia ni mwendelezo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo pia huwa vinaongezeka. Ukijaribu kuangalia kwa makini au kufuatilia kwa makini kabisa, utaona kuna utofauti kwamba mashairi tumeyazungumza tulipokuwa darasa la sita, lakini pia kuna utofauti ambao unakuwepo. Kwa hiyo tunaendelea na mada yetu ya mashairi, na ndo mada yetu ya kwanza kabisa inatufungulia dimba kwa darasa la saba. Sasa kuna utangulizi, kwa maana katika utangulizi hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi kabisa ambavyo unapaswa uhakikishe mwisho wa kipindi hiki unavifahamu. Mwisho wa kipindi hiki unafanyaje? Unavifahamu hivyo vitu kuhusiana na mada yetu hii hapa. Katika utangulizi, kwa maana kuna baadhi ya vipengele ambavyo tunapaswa tuvitazame zaidi kuhusiana na mada yetu ya ushairi. Kwa hiyo utajifunza maana ya mashairi ya kimapokeo na ya kisasa. Wakati uko darasa la sita ulijifunza kuhusiana na mashairi ya kimapokeo. Kwa hiyo hapa sasa tutajaribu kueleza kidogo mashairi ya kimapokeo, tukikumbushia kwa yale ambayo tuliyazungumza wakati tuko darasa la sita, lakini pia tutaongeza mashairi ya kisasa, kwa maana tutajaribu kuangalia hapa mashairi ya kimapokeo na mashairi ya kisasa na jinsi haya mashairi yanavyotofautiana kati ya mashairi ya kisasa na mashairi ya kimapokeo. Lakini pia utajifunza kanuni za mashairi ya kimapokeo na ya kisasa, kwa maana kupitia kipindi hiki utajifunza kanuni ambazo zinapaswa zizingatiwe. Zisipozingatiwa hizo, basi hiyo itakuwa moja kwa moja shairi ya kisasa, na zikizingatiwa hizo kanuni, basi inakuwa hilo shairi ni la kimapokeo. Ni vitu gani hivyo? Hebu endelea kusikiliza. Lakini pia kitu cha tatu, utajifunza jinsi ya kuchambua maudhui yaliyomo katika mashairi ya kimapokeo na ya kisasa. Kwa maana hapa tutajaribu kuchambua. Tunaposema kuchambua hapa tutajaribu kuangalia vitu ambavyo vinapatikana kwenye hilo shairi husika, lakini vile vipengele vya kimaudhui, kwa maana kile ambacho tumejifunza katika shairi husika. Hayo ndo maudhui tunayozungumzia hapa. Kabla tujaendelea, unapaswa ufikirie kidogo hapa. Je, unajua mambo ya kuzingatia katika utunzi wa mashairi? Kwa maana unajua kama wewe ukitaka kutunga shairi, unaweza ukatuambia hapo kwa haraka haraka, je, vitu gani ambavyo au mambo gani yanapaswa yazingatiwe wakati tunatunga haya mashairi ya tunapotunga shairi lolote, haijalishi shairi ya kimapokeo au shairi la kisasa, mambo gani hasa ambayo yanapaswa yazingatiwe? Hilo swali ambalo unapaswa utafakari wewe mwenyewe kama mwanafunzi. Baada ya hapo tunakuja kwenye mashairi ya kimapokeo. Hapa tutajaribu kuangalia kidogo. Tunaposema mashairi ya kimapokeo ni mashairi gani? Nakumbuka tuliyasoma wakati tuko darasa la sita, lakini pia ni mwendelezo, tutajaribu kukumbushana kiufupi kabisa. Tunaposema mashairi ya kimapokeo ni mashairi gani? Ni mashairi ambayo yanazingatia kanuni na taratibu za mashairi ya kimapokeo kama vile urari wa vina na mizani, ulari wa vina na mizani na kadhalika. Kwa maana hii ni miongoni mwa kanuni mojawapo. Tunaposema mashairi ya kimapokeo kiufupi kabisa, haya ni mashairi ambayo yanazingatia kanuni za utunzi wa mashairi ya kimapokeo. Hapa ametoa mfano mmoja tu kwamba kanuni hizo ni zipo, japokuwa tutakuja kuziangalia huko mbele. Kwa mfano kwenye swala zima la urari wa vina na mizani, kwa maana kila mstari lazima uwe na mizani 16. Kwa maana kipande cha kwanza kitakuwa na mizani 8, lakini pia kipande cha pili kitakuwa na mizani 8. Kwa kila mshororo utakuwa mizani 8, mizani 8 kujumlisha 16. Lakini kuna vina, kwa maana shairi ya kimapokeo lazima tuwe tunapata vina vya kati na vina ya mwishoni. Na ndio maana tunasema kwamba mashairi ya kimapokeo haya yanazingatia kanuni za utunzi wa mashairi ya kimapokeo, kama vile mfano mojawapo hapa wa kanuni ambayo lazima tuione au tuizingatie wakati tunapotunga mashairi ya kimapokeo. Baada ya kuangalia nini maana mashairi ya kimapokeo, tunakuja kuangalia sasa mashairi ya kisasa. Tunaposema mashairi ya kisasa, haya ni mashairi gani? Mashairi ya kisasa ni mashairi ambayo hayazingatii kanuni za mashairi ya kimapokeo au hayazingatii kanuni za utunzi wa mashairi ya kimapokeo. Kwa hiyo kiufupi kabisa, tunapozungumzia mashairi ya kisasa ni mashairi ambayo yanaenda kinyume na kanuni za utunzi wa mashairi ya kimapokeo. Kama kule tuliangalia kwamba sifa mojawapo au kanuni mojawapo ya mashairi ya kimapokeo ni kwamba kunakuwa na vina na mizani, lakini shairi ya kimapokeo kanuni hii haizingatiwi, kwa maana hakuna ulali wa vina na mizani. Kwa hiyo ukuta mstari mmoja una mizani 7, mstari mwingine una mizani 8, mstari mwingine unakuta ikiwepo tu mistari miwili ambayo ina vina inayofanana, mistari mingine kusiwepo na vina, lakini pia kusiwepo na vina katikati na mwishoni. Maanake hii ukiona shairi halina utaratibu huo, basi ufahamu hilo moja kwa moja ni shairi la kimapokeo kama hakuna mfanano au patanisho kabisa wa vina na mizani. Hiyo kiufupi kabisa ndo shairi la kimapokeo maana yake, lakini hali kadhalika mashairi au shairi la kisasa. Tunakuja sasa kanuni za utunzi wa mashairi, kanuni za utunzi wa mashairi. Na hizi kanuni sasa nitaeleza kiujumla, kwa maana katika mashairi ya kimapokeo na katika shairi la kisasa. Kwa hiyo nitaeleza kwamba sifa ya kwanza ya shairi la kimapokeo au kanuni ya shairi la kimapokeo lazima kuwepo na vina, kwa maana vina za katikati na vina za mwishoni. Kwa maana hapa nitaeleza kanuni, lakini pia nitatumia nafasi hii pia kueleza utofauti uliokuwepo baina ya mashairi ya kimapokeo na mashairi ya kisasa. Kwa hiyo shairi ya kimapokeo linakuwa na vina kama nilivyotanguliza kusema kwamba vinakuwepo na vina za katikati na vina za mwishoni. Tutakuja kuona mfano unaofuata kwenye hiyo na inayofuata kwamba kuna kuwepo na vina za katikati na mwishoni, lakini shairi la kisasa halina vina za katikati wala za mwishoni, hakuna utaratibu wa vina. Lakini sifa nyingine ni mizani au kanuni nyingine mizani. Shairi ya kimapokeo lazima kuwepo mizani kama nilivyotangulia kusema. Kipande cha kwanza kiwe na mizani 8, lakini kipande cha pili kiwe na mizani 8. Ukijumlisha 16, lakini shairi ya kimapokeo halina sasa idadi ya mizani kama hii ambayo naizungumzia. Hali kadhalika kipande. Tunaposema kipande, mashairi ya kimapokeo yanakuwa na vipande viwili, maana yake kunakuwepo na kipande cha kwanza ambacho kinakuwepo na vina, kinakuwepo na mizani 10, vinakuwepo na mizani 8, lakini kipande cha pili kitakuwa na mizani 8. Lakini shairi ya kimapokeo sasa hakuna nini? Hakuna kipande. Kwa maana utakuta tu mstari wote, hatuoni kituo chochote, hatuoni mkato, hatuoni kipande cha kwanza wala kipande cha pili. Hali kadhalika idadi ya mistari. Shairi ya kimapokeo lazima kuwepo idadi inayofanana katika kila beti. Kama beti ya kwanza na mistari 5, basi beti inayofuata itakuwa na mistari 5 au itakuwa na mishororo 5, hali kadhalika inayofuata mpaka beti ya mwisho. Lakini sasa mashairi ya kimapokeo, mashairi ya kisasa hayana idadi sawa ya mistari au ya mishororo katika kila beti. Mfano, unaweza kukuta beti ya kwanza ina mistari 5, beti ya pili ukuta na mistari miwili, beti ya tatu ukuta ina mstari mmoja. Maana ukiona hiyo basi ufahamu hiyo ni miongoni mwa mashairi ya kisasa. Lakini pia kitu kingine, kituo. Unaweza ukashangaa, unaweza ukakitafuta sana kituo kwenye mashairi ya kimapokeo, ya mashairi ya kisasa, lakini kwenye mashairi ya kimapokeo lazima uwe unaona kituo. Kila sehemu utakuta vituo vinakuwepo. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo zinapaswa zizingatiwe kwenye utunzi wa mashairi ya kimapokeo, na kama hazitazingatiwa hizi, basi hilo shairi moja kwa moja litakuwa ni shairi la kisasa. Mfano, kuna mfano wa shairi la kimapokeo kama unavyoliona hapo. Ukihesabu hapa sasa idadi kama kipande ambacho nilikuwa nakisema kutoka hapa mpaka hapa, hiki ni kipande. Maana yake hapo ukihesabu unapata mizani 8 na hapo ukihesabu unapata mizani 8, ukijumlisha ni 16. Vina ambavyo tulikuwa tunazungumzia hapa ilikuwa na shia bu, na hapa tuna huko ilikuwa na shia za, na hapa tena kuna bu, hapa kuna za, hapa tena kuna bu, hapa tena kuna za, na hapa kuna mu, na hapa tena kuna mu, maana yake kwenye huu mstari wa mwisho. Kwa hiyo tunaona hii ndio vina ambazo tulikuwa tunazizungumzia.
Lakini pia ukifuatilia hapo unakuta kama lingekuwa linaendelea shairi la kimapokeo kuna mishororo mingapi? 1, 2, 3, 4. Kwa hata kungekuwepo na beti ya pili hapa bado hiyo mistari ingekuwa vile vile. Na mfano wa shairi la kimapokeo, shairi la kisasa, tunaona mstari wa kwanza una maneno mengi naishia huku. Unaona kituo kipo mwishoni kabisa, unaona huku huku huku, hakuna ile sehemu za katikati. Na ukihesabu hapo unaweza kukuta kwamba kuna mizani 20 au 8 au 12, inategemea. Kwa hiyo hili shairi la kisasa kwa sababu halijazingatia zile kanuni za utunzi wa mashairi ya kimapokeo. Uchambuzi wa shairi. Tunakuja kwenye uchambuzi wa shairi. Tunajaribu kuangalia maudhui ni nini. Maudhui ya shairi ni wazo au mawazo makuu yanayojitokeza katika shairi. Kwa hiyo tunaposema maudhui ni yale mawazo, wazo kuu au mawazo madogo madogo ambayo yanapatikana kwenye shairi. Hiyo ndio maana ya maudhui au yale ambayo tunajifunza kupitia hilo shairi. Mfano, na pia uchambuzi wa shairi mara nyingine, hiyo maana yake kwenye maudhui tunapoangalia lilivyoundwa lile shairi tunajaribu kuangalia idadi ya beti. Je, shairi hilo lina beti ngapi? Kwa hiyo tukihesabu, na tunaposema beti ni idadi ya mistari ya kila au ni kifungu cha mistari kadhaa katika beti, na hiyo ndio ambayo inaunda au muunganiko wa mistari kadhaa, hiyo ndio beti. Kwa hiyo idadi ya beti ukihesabu, vina maana yake tunaangalia zile sauti zinazofanana zinazotokeza katikati au mwishoni. Lakini mizani tunajaribu kuhesabu pale. Hali kadhalika idadi ya mishororo katika kila beti. Na hapa tunajaribu kuangalia, je, beti na mistari mingapi? Kama beti ya kwanza na mistari mitano, beti ya pili itakuwa na tena mistari mitano na kuendelea. Na kipande ni kama ile sehemu ya katikati kama tulivyojifunza hapo. Baada hapa kuna zoezi, utaandika kweli au si kweli. Andika kweli au si kweli katika sentensi zifuatazo. Mfano, ameanza ya kwanza. Mfano, shairi la kimapokeo hufuata kanuni za urari wa vina na mizani. Akasema kweli. Ni kweli kabisa, shairi la kimapokeo tumeona kwa lazima ifuate urari wa vina na mizani. Maswali mengine nasema mshororo ni mstari katika ubeti. Kama kweli utatuambia hapa. Shairi si lazima liwe na mwaghanaji na waghaniwa. Utasema kama kweli au si, kama ni uongo. Unaposema kughana hapo maana yake ni ile shairi unakuwa kama unalizungumza. Na mfano mzuri Mrisho Mpoto, utakuta anaimba shairi lakini utakuta kama anazungumza. Kule ndio tunaita kughana. Anajaribu kughani hilo shairi. Kwa hiyo utafanya hilo zoezi na utatumia majibu yako. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.